Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, mimi naitwa Angel Masi na hapa ndo chimbo pekee ambapo unaweza kupata zile stori zote za entertainment ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Aha, na siku ya leo bwana, na story ambayo inamhusu Hamisa Mobetto pamoja na Ruby. Na kama unakumbuka hivi juzi kati hivi kipindi fulani cha nyuma nyuma, sio mbali sana, kulikuwa kuna kaklipu ambako kalikuwa kana trend kwenye mitandao hasa Instagram, kakimuonyesha Ruby alikuwa akifanyiwa interview kwenye moja ya kituo cha redio, na akawa anasema kwamba alikuwa anaulizwa kuhusiana na swala la Hamisa Mobetto na mziki wake, akawa anasema Hamisa Mobetto bado hajawa vizuri kimziki. Sasa bwana, ile klipu ilikuwa imeleta mzozo mkubwa sana kama ufahamu, na hicho ni kitu ambacho Hamisa hakupendezwa nacho, na Hamisa Mobetto alikaa kimya na tukawa tufahamu ukimya wake ulikuwa una maana gani, lakini kulikuwa kuna story behind ambazo zilikuwa zikieleza kwamba Hamisa ampokelei simu Ruby baada ya kila kitu, Hamisa sijui kafanyaje. Sasa jana kwenye the playlist ya Liliomi, Hamisa Mobetto amefanyiwa interview na akaulizwa hilo swali na kitu ambacho Hamisa ameweza kukijibu, amesema kitu cha kwanza kabisa ni kwamba anamkubali sana Ruby, ni msanii mkali na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamfuatilia na wanasapoti sana kazi za Ruby. Na akawa anasema kipindi ambacho Ruby ame drop kwenye mziki kidogo, Hamisa ni mmoja kati ya watu ambao walitumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanamrudisha Ruby kwenye ramani ya mziki. Kwa hiyo ana appreciate anachokifanya Ruby, anamkubali Ruby pamoja na yote ambayo yametokea, yeye bado anamuona Ruby ni msanii mkali na anamkubali sana. Lakini anasema anashangazwa na kile ambacho Ruby alikifanya, kwa sababu yeye na Ruby walikuwa ni watu ambao walikuwa wameshatengeneza ukaribu fulani hivi ambao ilimpelekea mpaka hadi Hamisa akawa anamvalisha Ruby nguo zake pale kutoka Mobetto Style. Alikuwa anamvalisha Ruby zile nguo za pale Mobetto Style. Alikuwa ni mtu ambaye wanasapotiana, wanapiga story nyingi, wanapigiana simu, wanapiga story. Walikuwa ni kama washikaji ambao yeye hakutegemea kama siku moja Ruby atakuja kumdisappoint Hamisa. Na kingine ambacho Hamisa anasema ni kwamba ana ngoma mbili ambazo aliandikiwa pia na Kusa. Yaani ukaribu wao uliwafanya ama ulimfanya mpaka hadi Hamisa akaandikiwa ngoma na Kusa. Na kama ametaja ngoma hizo, kuna ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Sawa na ngoma nyingine ni Lala ambazo bado hazijatoka, lakini ni ngoma ambazo aliandikiwa na Kusa. Na wazo la kuandikiwa hizo ngoma na Kusa pia lilitoka kwa Ruby, ambapo Ruby alimwambia Hamisa Mobetto atampa mume wake amwandikie ngoma ambaye mume wake ni Kusa, baba mtoto wake, mzazi mwenzie. Sasa bwana anasema walikuwa na mahusiano mazuri kabisa, lakini kitu ambacho kimekuja kumshangaza, yani kimekuja kumturn off ni pale alipokuja kuona kwamba sasa mtu sisi tupo fresh, hatuna shida, unaweza ukaja Ruby kama mimi unaona nina matatizo, ukanifuata ukaniambia una mimi unaweza amini kwenye mziki una tatizo hapa na hapa na hapa. Tulikuwa tuna, yani anasema walikuwa na ukaribu ambao Ruby alikuwa na uwezo kumfuata personal I mean, na akaanza kumwambia matatizo yake kwenye mziki ni wapi na ajirekebishe wapi. Lakini Ruby amefanya tofauti na akaenda kwenye kituo cha habari na kwenda kuzungumza huko, amemdisappoint, hakupenda kile kitu, na tangu kipindi hicho hakupokea simu yake. Hajai kupokea simu yake wala hajai kuwasiliana naye tena. Na ni kwa sababu yeye pia ni mtu wa kumove on na wala sio mtu ambaye anapenda maneno wala kuongea wala hakumuuliza, ila ni story ambazo zilikuwepo na akaziona, hakupendezwa nazo. Na siku ya jana bwana, kwenye the playlist Hamisa aliweza kufunguka pia hicho kitu. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni swala pia la Hamisa kuonekana pia ana misunderstanding na Nandy, ana misunderstanding na Billnass, ana misunderstanding na Ruby baada ya kuingia kwenye mziki. Sasa swali linabaki kwenu nyie wadau, je, mnafikiri labda Hamisa Mobetto kuwa na mabeef beef labda na wasanii wenzake, ni wasanii wenzake labda wanaona wivu baada ya Hamisa kuingia kwenye mziki, labda anaweza akaja akawapiku fulani hivi, au labda kuna matatizo mengine ama Hamisa amini ana matatizo binafsi ya kwake yeye mwenyewe. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini kupitia Bongo5 TV. Mimi naitwa Angel Mas.